Lakini katika hali yoyote ni vema ujue uko mwisho wa mambo yote. Kama sio mwisho wa mambo yote, basi uko mwisho wa jambo fulani linaloweza likaendelea bila kujalisha. Kwa kadri utakavyotegemea mwisho mzuri ulio kwenye mateso, yatakuja mabaya kiasi gani, uko mwisho wa jambo hilo. Uko mwisho wa mambo mazuri kuendelea. Bila kujalisha yameendelea vizuri kiasi gani, ni vema ujue uko mwisho wa uzuri huo. Swala tu ni kwamba katika uzuri unaoendelea nao ama katika ubaya unaoendelea nao, katika machungu, maumivu unayoendelea nayo, unawaza nini? Unafanya nini kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya mtu mwingine? Unamfanyia nini mtu mwingine? Bwana asifiwe. Unafanya nini kwa ajili yako? Unafanya nini kwa ajili ya mtu mwingine? Katika mahubiri niliyohubiri, hakikisha kuishi kwako iwe shukrani ya watu. Kama tu unataka utendee haki maisha yako, hata kama uamini mwisho wa aina yoyote, ni vema sana kuishi kwako iwe shukrani kwa watu. Yaani wewe kwa kadri unavyoishi unaona watu watatu, wanne, watano wanaoshukuru kwa sababu wamekutana na wewe, wanaoshukuru kwa sababu wameonana na wewe, wanaoshukuru kwa sababu wameongea na wewe, wanaoshukuru kwa sababu kuna jambo umewatendea, kuna jambo yani hata kama sio wote, basi jaribu kuishi maisha ya idadi fulani ya watu unajua hawa wanashukuru uwepo wangu. Yaani huyu anashukuru, yani anashukuru Mungu ama ananishukuru mimi. Yani anaona uwepo wangu ni nguvu zake. Uwepo wangu ni moja ya hatima yake bora na maisha yake bora. Ishi, ishi. Weka tu, weka tu, weka tu iwe kawaida yako. Ishi maisha hayo. Sio maisha ya kujipendekeza kwa sababu huna fedha. Katika vitu ambavyo ningetamani usiishi kwa mtu anayejua, usiwe karibu na mtu anayejua unajipendekeza kuishi kwake. Usiishi kwa mtu anayeona ni kwamba unadoea. Yaani wewe wala usiku ni nyepesi, unategemea yeye tu, wewe mambo kwenda sawa sawa. Hapana. Hapana. Ishi, kaa karibu na mtu anayeshukuru kwa sababu wewe uko karibu na yeye. Kaa karibu na mtu ambaye kwa vyovyote vile unaona kwamba hata moyoni mwake anajua mimi nitakapokuwa sipo atapitia taabu ambayo haikuwa ya lazima. Amen. Jambo hilo nimewaambia kwamba si jambo linalohitaji fedha nyingi. Halihitaji fedha kiasi chochote. Linahitaji uone kuna sababu uishi hivyo. Ni jambo linalowezekana pasipo fedha yoyote, kwa sababu utu uko juu ya mali, utu uko juu ya vitu, utu uko juu ya watu. Haleluya. Utu uko juu ya watu, uko juu ya vitu. Yaani wewe ujue mwanadamu uko kamili kuwa faida kwa watu, uko kamili kuwa faida kwa mtu, uko kamili kuwa faida kwa vitu, hata pasipo na kitu kikubwa tu. Jambo lilo muhimu sana, lilo lazima sana, kikubwa uwe mzima, kikubwa uwe hai, uwe mzima. Una nafasi ya kuwa shukrani, una nafasi ya watu kukutazama Na kushukuru Mungu kwa sababu ameonana na wewe. Kushukuru Mungu kwa sababu umeongea naye. Kushukuru Mungu kwa sababu amesikia au ameona ulichomtendea.